Siku moja baada ya Gingingi Online TV kuripoti tukio la mzee Machano Ameali anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 65 aliyevamiwa na kujeruhiwa vibaya wakati akiwa amelala kwenye banda lake huko kwenye kambi ya Karafuu Kigogo shehia ya Chumbageni Wambaa na kulazwa katika hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani na watu ambao hadi leo hawajafahamika. Mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Rashid Mohammed Abeid maarufu BOBO mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Matale Muembekarata amelazwa katika hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani kwa matibabu baada ya kuvamiwa na kujeruhiwa kwa mawe na vitu vyenye ncha kali na watu ambao hawajajulikana. Mkasa huo umetokea tarehe 5 mwezi Septemba mwaka huu saa 3 usiku huko Kijiwe Kuku katikati ya shehia Pujini na Matale, ndipo kijana Rashid Mohammed maarufu BOBO alipovamiwa na kundi la watu na kujeruhiwa. Akisimulia jinsi alivyofikwa na kisanga hicho, kijana Rashid anaeleza.
Nilikuwa niko njiani tu natoka zangu mjini, nifika njiani akaja kijana fasta akanipiga jiwe moja zito la kichwa la kichogo huku, nikaanguka. Nilipoanguka kupoteza fahamu, ndio akaanza kunitia mapanga ya kichwa. Hata baadaye kumbe anaweza akaja kuninamia na kunifanya vibaya huko kwenye ungu. Mmoja tu ndiye niliyemfahamu mimi bwana. Kwa sura na ile harufu vile alivyo, kwa sababu ni Mwarabu fulani hivi, halafu ni mtu ambaye kama huwa ni mtu wetu wa karibu sana. Aliniambia kwamba mimi na wewe siku tukikutana ujitahidi sana fasi uniwahimie, lakini ingekuwa hiyo mwanangu hutembei.
Muhammad Othmani Muhammad ni ndugu wa majeruhi huyo. Anaeleza jinsi walivyopata taarifa ya ndugu yao kujeruhiwa na namna walivyohuzunishwa na tukio hilo.
Taarifa kiukweli walikuja majirani tu ama watu wa mtaani kwa taarifa. Kwa mujibu wa maelezo ya majirani walivyoongea, yeye walipita watu kuambia nitoleeni taarifa juu huko. Mimi wakamuuliza ni wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa fulani, mtoto wa mgeni Osman. Kwa hiyo wakaleta taarifa juu na sisi tukaweza kwenda kule sehemu ya tukio. Baada ya kufika sehemu ya tukio ndo tukakuta hali hapo.
Kama wanafamilia mmelichukuliaje tukio kwa namna gani?
Kama na familia tumechukulia ni mitihani tu ya Mungu ambao ndo kapanga imkute, na tayari ndo tupo hapa tunalisa.
Daktari dhamana wa hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani Rashid Saleh Hemedi amesema walimpokea majeruhi huyo akiwa na maumivu makali katika sehemu zake za mwili.
Mnamo tarehe 5 saa 3 siku tumempokea ndugu Rashid Mohammed Abeid miaka 30 kutoka Matale Muembekarata akiwa na maumivu sehemu zake za mwili baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana na kumsababishia maumivu makali katika sehemu zake za mwili. Ndugu Rashid alivamiwa na alishambuliwa kwa kutumia mawe pamoja na kitu chenye ncha kali na kusababishwa majeraha katika mguu wake wa kushoto pamoja na sehemu zake za kichwani na kupata mvunjiko katika mguu wake wa kulia. Tayari huduma zinaendelea na tunampangia kesho kuenda kufanya operation wake wa mguu na hali yake inaendelea vizuri na hakupoteza fahamu kwa kweli.
Kaimu kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Cyprian Alex Mushi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa ushauri kwa wananchi kuto kulipiza kisasi kwa kujichukulia sheria mikononi na badala yake kutoa taarifa kwa vyombo vya sheria pindi wanapokuwa na tofauti baina yao.
Watu ambao bado kufahamika ambao walichukulia sheria mkononi walimshambulia kwa kumkata na mapanga sehemu za mguu wa kushoto katika kifundo chake, na hali yake ilikuwa sio nzuri. Alifikishwa hospitali ya Chake na baadaye akapelekwa hospitali ya Abdalla Mzee kwa matibabu. Hali ya majeruhi ilikuwa sio nzuri sana. Uchunguzi unaendelea na watuhumiwa wanaendelea kutafutwa na watakaopatikana watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mimi natoa ushauri kwamba watu wasitumie visasi kumdhuru mtu au kuondoa maisha ya mtu kwa sababu ya visasi. Ni bora mtu akaenda kituo cha polisi akaripoti au aripoti kwa wakuu wa shehia na wenyewe wataleta polisi afu polisi itachukua hatua.
Kutoka hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, mimi ni Hassan Mselem wa Gingingi Online TV.